Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze mbinu ambazo zitakusaidia wewe kupunguza mafuta chini ya tumbo, yani fat belly, pale unapofanya jogging au unapokimbia ili uweze kupata matokeo makubwa. Hivyo basi nifuatilie mwanzo mwisho. Mbinu namba moja ambayo itakusaidia wewe kupunguza fat belly ni pamoja na kupata chochote au kula kabla ya kuanza kukimbia au kufanya zoezi. Tunakushauri kwamba inatakiwa ule chochote kwa sababu unaenda kuunguza calories na kuburn mafuta, yani kuchoma mafuta kwa kiasi kikubwa katika mwili wako, lakini pia utatumia nguvu nyingi sana pale unapokimbia, energy inahitajika. Hivyo basi tunakushauri kwamba dakika 10 kabla ya kwenda kukimbia inatakiwa upate chakula ambacho kiko very slight, yani chakula ambacho ni rahisi. Mfano, unaweza kula apple, aidha unaweza kula ndizi za kuiva, au unaweza kula parachichi, au unaweza kula papai, yani vile vitu vyepesi, unaona? Hii itakusaidia sana kwa sababu unapokimbia inahitajika nguvu. Kwa hiyo dakika 10 kabla ya kukimbia pata hivyo vyakula. Lakini mbinu namba 2 ni pamoja na kuanza taratibu au kidogo kidogo. Kuna kosa moja ambao watu wengi sana hufanya pale wanapoanza kufanya mazoezi. Unakuta mtu ataanza kwa spidi kubwa sana, yani kama vile ana hasira. Hapana, inatakiwa uanze kidogo kidogo, yani isizidi 10%. Kwa mfano, unapokimbia kwa siku ya kwanza unaweza ukakimbia nusu kilomita, lakini siku inayofuata ukakimbia kilomita 1, na siku ya tatu ukakimbia kilomita 1.5. Kwa hivyo anza taratibu, usianze kwa pupa, kwa sababu unapoanza kwa pupa, kwanza kabisa unaweza ukapata ajali hasa kwenye viungio, lakini pili utapoteza nguvu kubwa ambapo itakufanya wewe uchoke au ukate tamaa mapema. Kwa hivyo ni vizuri uanze taratibu ili uweze kupata matokeo makubwa. Usianze kwa spidi kubwa, hapana. Anza zoezi taratibu. Mbinu namba 3 ni pamoja na kukimbia maeneo ya mlimani. Tunashauri ili uweze kupata matokeo mazuri, ukimbilie sehemu ambayo ina mwinuko au imeinuka, yani kama milima hivi. Isiwe kikali sana, lakini iwe ya wastani kuliko kukimbia sehemu ambayo iko flat. Jaribu kukimbia mlimani, ile inaimarisha misuli, mifupa na itakufanya utumie nguvu kubwa kupanda ule mlima. Sasa hii ina matokeo makubwa sana kwa sababu tunachotaka ni misuli imarike zaidi pia, lakini utaunguza mafuta kwa kiasi kikubwa. Kadiri utakavyozidi kuendelea kufanya, utajikuta unaunguza calories au kalori nyingi sana na mwili utapumua vizuri. Fanya mara kwa mara, nenda mlimani. Lakini mbinu namba 4 ni pamoja na kupumzika. Pata pumziko. Unaona, usifanye kila siku, usikimbie kila siku, kila siku, hapana. Lakini pata muda wa kupumzika. Unaona, unaweza ukakimbia leo, kesho ukakimbia, kesho kutwa ukapumzika. Ukapumzika hata siku 2 tena ukaanza. Kwa sababu unapoanza zoezi kwa mara ya kwanza, kumbuka kile kitu hujazoea, au hata kama umezoea, inatakiwa upate muda wa kupumzika. Usiunganishe kila siku, hapana. Unaona, pata zile interval angalau. Unaona, ukienda mlimani leo ukakimbia, kesho pia ukaenda, kesho kutwa kimbia sehemu ambayo ni flat. Baada ya siku 2 pumzika, alafu tena uanze. Hii itakusaidia sana kwa sababu mwili unajikusanya, unajipa nguvu upya, unaanza na utapata matokeo makubwa sana. Na mbinu namba 5 ni pamoja na kuwa na consistency, uwe na mwendelezo, uwe na mwendelezo mdogo mdogo, uwe na mwendelezo. Hii itakusaidia sana. Jaribu kujiimarisha zaidi, jaribu kuongeza nguvu, jaribu kuongeza spidi, jaribu yani jitie moyo zaidi, endelea, endelea na usichoke au usikae au usikate tamaa mapema. Jipe hamasa we mwenyewe, mwisho wa siku utafanikiwa sana. Na pointi ya 6 na ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kuangalia sana chakula unachokula. Watch your diet. Angalia sana mlo wako kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Leo hii kuna watu ambao hawajawahi hata kufanya mazoezi, lakini wamepungua uzito, wamepunguza vitambi, lakini hajawahi kufanya mazoezi. Ametumia tu mfumo wa ulaji peke yake. Lakini nikwambie kitu, kama utakuwa na jitihada kubwa sana katika kufanya mazoezi, lakini mfumo wako wa ulaji hauko vizuri, umesahau mfumo wa ulaji, itakuia vigumu sana kupata matokeo unayoyahitaji.
Kwa hivyo inatakiwa sasa mazoezi iendane na mfumo wako wa ulaji. Itakuwa upate balanced diet, upate virutubisho, upate vitamin, upate madini, itakusaidia sana. Lakini pia angalia sana kiasi cha wanga ambacho unaingiza, unaona, kwa sababu wanga inatuzalishia calories nyingi. Lakini pia ucheze na protini vizuri. Nafikiri kama ungependa kupata maelezo mengi zaidi kuhusiana na mfumo wako wa ulaji, basi unaweza kufuatilia video zangu zaidi, aidha ukanipigia na vitu kama hivyo, ili tuelekezane mfumo mzuri wa ulaji. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante sana na tukutane katika video inayofuata. Bye bye.